Fungua Biblia yako na mimi katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6, the book of 2 Samuel chapter 6, 2 Samuel chapter 6 verse 21 and 22.
Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kugeukia jirani yako, mpatie the topic of my sermon, mwambie my praise. Mwambie my praise. Amen. One of the meanings of the word worship in Greek is the word kiss. Bwana Yesu asifiwe. Na kiss inamaanisha something that is intimate. Bwana Yesu asifiwe. When you look up the Greek word ambayo inamaanisha kiss, it is the word proskuneo ambayo ina refer to the word kiss. And a kiss in the Greek understanding is the word worship. Bwana Yesu asifiwe. This is to mean that whenever I am worshiping God, my worship is intimate and it is something that is very close. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo you are offering a kiss, you cannot offer it from a distance. Ni kitu ambacho kinafanyika wakati ambapo kuna ukaribu. I wish I had a church. So for the word worship to have a meaning or a translation ambayo inamaanisha busu ama kiss, inamaanisha worship is a personal thing. Bwana Yesu asifiwe. It is very personal to a point ambayo wakati ambapo ninataka kumwabudu Mungu lazima niwe na ukaribu na Mungu. And that is why the Bible says, I am looking for people that will worship me in spirit and in truth. And the Bible says that because God is spirit, so whoever worships him must worship him in spirit and in truth. So inamaanisha lazima kuwe na ukaribu ambao niko nao na Mungu wakati ambapo ninamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maabudu sio tu kwa sababu nyimbo zinaimbwa za polepole ama kwa sababu kuna mziki unacheza wa kusoothe moyo ndo inamaanisha kwamba ninamwabudu Mungu. Lakini maabudu ni kitu ambacho kinafaa kuwa na ukaribu, lazima kuwe na a personal aspect to worship. Bwana Yesu asifiwe. Whenever I am coming into the house of God to worship him, inamaanisha kuna mahusiano ambayo nimeyatengeneza pamoja na Mungu ili kwamba nije nimwabudu Mungu. So whenever I am coming to church, there is a difference between coming to worship and coming to church. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, there is a difference between coming to church and coming to worship. Sijasikia unaongelesha jirani yako. Mwambie there is a difference. Kuna utofauti wa kuja kanisani na kuja kuabudu. So many people come to church, but not so many people come to worship. I wish I had a church. When I am coming to church, I am coming to fellowship with you. But when I am coming to worship, I am coming to fellowship with God. Sijui kama kuna mtu ananielewa. When I am coming to church, I am coming nikiwa na mawazo ya ni nani ambaye atahubiri leo. Je, ni mhubiri ambaye ninampenda ndo atahubiri leo? When I am coming to church, I am concerned about everything that is happening in service.
Ninaangalia watoto wanacheza, ninaangalia fulani amepita, ninaangalia fulani alivaa nguo fulani, waimbaji waliimba, sauti moja haikuwa inaendana, because I came to church, I came to fellowship with you. So everything that is happening around concerns me. Bwana Yesu asifiwe. But when I come to worship, I am coming to fellowship with God. And when I am fellowshipping with God, then my surrounding makes no sense to me. Because it is not about what you're doing, but it is about what I have to do with God. I wish I had a church. When I am coming to worship, sitaangalia nilivaa nguo ya bei gani, kwa sababu mavazi yangu hayana maana kwa Mungu, because he is the maker of everything. When I am coming to worship, sijali niliweka makeup ya aina gani. Haijalishi kama sura yangu itaonekana imeharibika wakati natoa machozi, ama kama maskara itamwagika nikuwe na ikuwe nyeusi kwa uso wangu, because at the end of the day I am not here to fellowship with man, but I'm here to fellowship with God. And when I am fellowshipping with God, my outward appearance hainisumbui kwa sababu I am not here for you anyway. Kuna watu ambao ikifika wakati wa kumwabudu Mungu, they are so much concerned about how they look. Nikilia, nikitoa machozi, ndakuwa na sura mbaya, so sitapata Bwana. Because you came to fellowship with people. But when I'm here to fellowship with God, then haijalishi kama nikifunga sura wakati ninalilia Mungu, sura yangu inaharibika. At the end of the day, afadhali iharibike mbele za Bwana ambaye atanivisha kibali, because I understand whenever you're walking with favor, it is not about how you look, it is about the God that you carry. I wish I had a church. Whenever I understand that my worship draws me closer to God, it makes me understand that whatever is happening around me does not concern me. So kama nakupigia kelele, then you are in the wrong place. Sometimes in worship, watu watakwambia acha kupiga makelele, you're disturbing others. Wengine watakwambia ukipiga magoti utachafua nguo na hapa kuna vumbi. Lakini whenever I am in worship with God, whenever I am in fellowship with God, then haijalishi nilivaa nguo ya bei gani, kwa sababu najua ni yeye alinipa. So mavazi yangu hayana maana kwa sababu niko mbele ya mfalme wa wafalme. Haijalishi kama ndatoka jasho, kwa sababu hata harufu ambayo niko nayo ni Mungu alinipatia uwezo wa kununua perfume. Ninaweza toka jasho, lakini nikikutana na watu, kwa sababu ya utukufu ambao nimeupata kwenye uwepo wa Mungu, nikanukia kama manukato. Naweza kuwa na sura mbaya, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu nikaonekana mimi ndio mrembo kuliko wengine. Because whenever I am in the presence of God, it is not about the makeup I have on, it is not about the clothes I have on, it is about the fellowship I came for. And it is important to understand that sio tu kuingia kanisani that makes you a child of God. Wengi wanaingia kanisani, but it does not make you the child of God. Bwana Yesu asifiwe. So kuingia kanisani does not automatically qualify you to be a child of God. Kuna mtu akapatiana mfano akasema, wakati unaenda kutembelea pale Nairobi National Park, it does not make you a monkey or make you an elephant. Unaweza tembelea zoo, but you're still a human being, you're not an animal. So coming into the house of God does not qualify you to be a child of God. It is the fellowship that you have with God that qualifies you to be a child of God. Bwana Yesu asifiwe. And it is important to understand this because watu wengi wamekuwa na kasumba ya kuelewa how to connect praise and worship of God. Nimesema my topic is my praise. Bwana Yesu asifiwe. We are living in a time ambayo we have so many worshipers. It is a very good thing. Everybody is a worshiper. Everybody wants to come and worship God. I have been in places ambayo unawaambia watu tusaidie kuimbisha praise, anakwambia I am not a praiser, I am a worshiper.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao umewambia let us participate in praise, anakwambia I don't like praising so much, lakini nina feel niko deep wakati ambapo ninaingia into worship. So what is the connection between worship and praise? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. The same Bible says that when the praises go up, his presence comes down. Nimesema the word worship means a kiss, to mean that worship is intimate. Inamaanisha whenever I am worshiping God, his presence is already there with me. Nielewe mahali. So whenever I want to worship God, inamaanisha kwamba tayari uwepo wa Mungu upo, ndiyo maana ninamwabudu. Lakini kazi ya sifa inavutaga uwepo wa Mungu mahali ulipo. You still missed it. Whenever I am praising God, I am bringing down the presence of God. And whenever I bring down the praises of God, I'm bringing the presence of God, then I can worship God. To mean that that praise is the doorway to entering into worship. Leo ni kama watu hawani understand. Praise is the doorway. Sifa ndiyo mlango ya kuingia mahali pa kumwabudu Mungu. So whenever I learn how to praise God, then I can worship him. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakuja kwa Mungu na sifa ni wakati ambapo praise is when you reflect and understand what God has done in your life. He is a God ambaye anapenda sifa. Kwa nini Mungu anapenda sifa? Alimuumba mwanadamu ili mwanadamu amsifu. Wakati mwanadamu anaelewa kile ambacho Mungu amekifanya kwa maisha yake, then atakuwa na reason ya kumtukuza Mungu. Na wakati Mungu anatukuzwa, anashuka mahali ambapo anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says mahali ambapo tumesoma, it is the story of David. By the time we get to 2 Samuel chapter 6, David is already 30 years. He is already a king. Tayari ni mfalme na tayari ameshachukua kiti cha ufalme. Lakini kabla achukue kiti cha ufalme, Biblia inasema kwamba alipakaliwa mafuta akiwa na miaka 17. So 13 years alikuwa anatembea akingoja ahadi za Mungu juu ya maisha yake. Inafanya nielewe kwamba that between your anointing and your appointing there will be a time of preparation. So many times we want to be anointed and appointed at the same time. But sometimes you will be anointed and you will have to wait for your appointment. I wish I had a church. So wakati ambapo ninangoja, hiyo ni wakati ambapo Mungu ananitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Well, every time God makes you wait, it is not for bad thing. But whenever Mungu anakufanya usubiri ni kwa sababu anakutengeneza kwa kile ambacho yuko tayari kukufanyia. I wish I had a church. Biblia inasema wakati ambapo Daudi anaenda kwa mfalme ili kwamba apigane na Goliathi, anamwambia Daudi kwamba Daudi anamwambia hauna experience ya kupigana, haujawahi pigana kwa maisha yako before. Lakini David anamkumbusha, anamwambia I was anointed but you did not know. I carry an anointing ya kuwa mfalme, lakini kuna mahali Mungu alikuwa ananitengeneza. Anamkumbusha mfalme, anamwambia siwezi nikaogopa Goliati kwa sababu kuna wakati nilikuwa vichakani nikichunga kondoo na mbuzi za baba yangu. Wakati simba ilikuja nilipigana na simba na nikaangamiza simba. Dubu akakuja nikapigana na dubu na nikamwangamiza. To mean that I was prepared in silence, I was prepared in private for a public victory.
I wish I had a church. Sometimes God will prepare you in private, lakini ushindi utaonekana na watu wote. Watu wanaweza sherekea kwa sababu umeangusha Goliati, lakini hawajui haikuanza na Goliati. Kuna simba nilipigana nazo mahali hamkuwa mnaona. Kuna dubu nilipambana nazo mahali hamkuwa mnaona. You see an anointing whenever I am standing before you to preach, but you do not understand the fight I've been fighting in the dark alone. I wish I had a church. Kuna watu wanaona ushuhuda ambao unatoa, lakini hawaelewi vita ulipigana wakati hawakuwa wanaona. It is not about the glory you see, but every glory has a story. There is always a story behind a glory. Wakati unamwambia Mungu nataka kuwa kama mtu fulani, mwambie Mungu nifungulie ama nifunulie vita yake, kwa sababu behind every victory there was a private fight. You do not get anointed today and appointed today. Sometimes God will take you to a private place to teach you and to mold you. Kwa hivyo kama uko mahali pako pa preparation, mwambie Mungu ninajiandaa vilivyo. Sitatoka hapa haraka haraka, ninajiandaa vilivyo. Napenda kuambia watu, kuna watu wanafanya vitu at the right thing at the wrong time. I can give you an example of Moses. Mungu amechagua Musa kuwa mkombozi wa Israeli, lakini bado yuko Misri. Mungu hajampatia permission ya kukomboa watu, anaanza kuuana na Wamisri. Wakati anaua Wamisri, Biblia inasema kwamba anatoka kwa nyumba ya ufalme ambapo alikuwa anakaa. Kumbuka watu wote wa miaka yake walikufa wakaangamia, lakini Mungu akamtenga akamweka kwa nyumba ya Farao, lakini kiherehere kikasababisha akuwe a fugitive. Akajipata jangwani. Kwa nini? Kufanya vitu kabla wakati wa Mungu haujafika. 40 years Mungu anamwambia, because my plan was to use you in the house of Pharaoh. Kwa sababu ya kiherehere yako nitaenda kukufunzia jangwani. Kaenda 40 years anaishi jangwani, hana kwake, anakaa kwa watu, anachunga kondoo ambazo hata si zake, za baba yake mkwe. Unajua aibu iko hapo. Unaenda kuoa kwa kina msichana, alafu unaenda kuishi huko, wao wanakupatia na nyumba, wanakupatia bibi na nyumba. Unajua madharau inakuwa hapo. Ukijaribu kuteta chakula iko na chumvi, baba mkwe anakuambia tafuta kwako bwana. Kwa nini? Kiherehere. Na huyu ni mtu mwenye alikuwa anaishi as a prince in Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you can have an anointing but wait. Watu wengi wameingia kwa matatizo. Mungu amekupatia neema, ulishaanza tabiria kila mtu leo leo. Na kanisa unafungua kesho. After miezi 2 unaanza tupigia simu, nauza keyboard, nauza drum set. Nani alikutuma? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you have to wait. In the waiting kuna vitu Mungu anakufundisha. In the waiting kuna ushuhuda ambao Mungu anatengeneza. Biblia inasema Daudi haogopi Goliati. Kwa nini haogopi Goliati? There is somewhere I am coming from. I wish kuna mtu angeni understand. Haogopi Goliati. Everybody speaks about David defeating Goliath, but we do not talk about David defeating the lion. Lakini ukiuliza Daudi kati ya Goliati na huyu simba, nani alikuwa challenge? Goliath was never a challenge. I wish I had a church. The Bible says immediately aliona Goliati akasema, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa ni nani ili atukane taifa la Mungu?
Alikuwa already na confidence mahali wengine wanatetemeka. Why? Nilishajipima misuli na simba na dubu, so Goliath will not do me anything. Kuna watu ambao wanapitia changamoto za maisha, but they can still afford a smile. It is not because how I feel the pain of that tribulation, but because there was a lion I fought with, there was a bear I fought with. Mungu akanitengeneza misuli ya imani. Ndio maana sibabaiki hata wakati sina kazi, ndio maana sibabaiki hata wakati sina chakula, because I have already gone through it anyways. Mtu akasema hauwezi ukatishia Lazaro na mauti because he's been there before. After Lazaro amefufuliwa, hauwezi mshtua na mauti. Atakwambia nilikuwa nimekufa siku 4, lakini siku ya 4 Yesu akanifufua. Tafuta kitu kipya. Ndio maana hatutishwi na kukosa pesa. We've been there before and we have seen God do it for us. Kuna wakati tulisota tukawa chakari chakari, lakini bado tuliona Mungu anainuka na anatupa pesa. Kwa hivyo kusota haiwezi kanitoa kwa Mungu. Kuna wakati tulilala njaa, wengine walikula ugali na maji ya chumvi. Kwa hivyo hata kukosa chakula leo haitanifanya nikatende dhambi, kwa sababu I've been there before. Sitafanya dhambi juu nipate iPhone 17, kwa sababu kuna wakati nilitumia tululu na Mungu alinibariki nikiwa hapo. I will wait until the right time ili kwamba Mungu anipatie yangu. Sitatenda dhambi juu siendeshi gari. Kuna wakati Mungu alinifundisha kutembea na miguu, nikajua vichochoro zote na shortcut zote, akanitoa kwa miguu, akanipatia fare, akanitoa kwa fare, akaanza kunilipia Bolt na Uber. So ninangoja gari yangu, and in the waiting I am faithful in God, because kuna vita nilipigana in private, so Goliath hawezi akanibabaisha. Ndio maana nauliza Goliath, anamwambia unanikujia na mkuki na ama, but I come to you in the name of the Lord of the armies of Israel. Already I have a weapon. The weapon was not the stone. The weapon was the name. The weapon was not the stone. The weapon was the name. I come to you not with my stones, but I come to you with the name of the Lord God of the armies of Israel. I have already used this weapon before and it helped me. So I am not afraid of using this weapon. Ndio maana Sauli anamwambia nitakupatia mpanga wangu umeangusha watu 10,000, lakini anamwambia I have never tried it before. Sijawahi jaribu upanga wako, lakini niko na jina nilishawahi jaribu. Wakati mapepo yaliinuka saa 8 usiku, niliita jina la Yesu likanikomboa. Wakati wachawi walitaka kuniangamiza, niliitia jina la Yesu likanisaidia. So shetani hawezi akanibabaisha, hata uje kwa aina gani, hata ulete magonjwa ya aina gani, wewe unanijia kwa uchungu wa mwili, mimi ninakujia na jina la Yesu ambaye anasema kwa mapigo yangu mmepona. I come to you with a name that is above every other name. The Bible says, for he has been lifted above every other thing, and he has been given a name that is above every other name, that by the mention of the name Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. I already have a weapon tested and tried. I already have a weapon that I have tested before. So siogopi Goliath because I already carry a weapon. The Bible says, mahali amefika, he's now 30 and finally he is a king. Ameshapata ufalme.
Na alikuwa na agendas ambazo alikuwa nayo. One of the agendas ilikuwa kuangamiza Wafilisti ambao walikuwa kikwazo kwa wana wa Israeli. Agenda number 2 ilikuwa kwamba because alikuwa na nia ya kujenga hekalu la Mungu, so akasema kwamba nitarudisha sanduku la agano nililete Yerusalemu. And the Bible says that he goes, anaanza kupeleleza, anakugundua kwamba sanduku la agano liko kwa nyumba ya jamaa anaitwa Obed-Edom. Anaenda anasema kwa Obed-Edom kuna hii sanduku la agano na ninataka nilichukue nilirudishe Yerusalemu. Lakini makosa anafanya ni kwamba hafanyi kile Mungu alisema wanastahili kufanya na vile wanastahili kubeba ili sanduku. Lakini yeye anachukua mkokoteni kwa sababu ilikuwa ni teknolojia hiyo wakati. Anaenda anasema sanduku la agano liwekwe juu ya mkokoteni. Mkokoteni unaanza safari but it is not stable. And the Bible says inafika mahali mkokoteni unavunjika, sanduku ya agano inaanguka. Rafiki yake mpendwa anaitwa Aza anaenda kusaidia kushikilia sanduku la agano. Mungu anampiga, anafariki. Alafu Daudi anakasirika. Obed-Edom represents everyone that thinks they can help God. You think you can handle and put together the things of God. It is only God that can handle you. You can never handle God. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasikia kwamba Aza amekufa, anakasirika. Anachukua hiyo sanduku, anasema ipelekeni kwa Obed-Edom. The reason anapeleka kwa Obed-Edom ni kwa sababu kama hii sanduku iliua Aza, inamaanisha itaangamiza nyumba ya Obed-Edom na mimi haitaangamiza kwangu. You missed the point. Sanduku la agano limeua mtu kwa barabara Babatia, alafu mfalme anasema hii sanduku ambayo imemaliza kuua mtu ipelekwe kwa nyumba ya mtu fulani. Yeye ndo alianzisha hii safari ya kuleta hii sanduku la agano, lakini yeye anasema kwa sababu imeua mtu, amekasirikia Mungu, anaituma kwa nyumba ya mtu mwingine. Lakini kitu kimoja alisahau ni kwamba sanduku la agano was not just a box, lakini ilikuwa the representation of the presence of God. So anywhere the Ark of the Covenant was, ilimaanisha ilikuwa ina represent uwepo wa Mungu, na popote sanduku ya agano ilikuwepo, maanake uwepo wa Mungu ulikuwepo pale. So the Bible says 3 months later anapokea habari kutoka kwa nyumba ya Obed-Edom. Wanamwambia Obed-Edom, ulidhania atakufa, lakini Obed-Edom amebarikiwa kupita kiwango. Obed-Edom ameanza kununua mashamba. Obed-Edom watoto wake wamefanyikiwa. Obed-Edom mashamba yake anatoa mazao. Daudi akasikia habari akasema, kumbe nilidhania ninamtupia mikosi, lakini ninamtupia uwepo wa Mungu. Na popote uwepo wa Mungu upo, mabadiliko yanafanyikaga. Afadhali waninyang'anye kila kitu, waniachie Yesu. Afadhali waninyang'anye kazi, nibaki na Yesu, kwa sababu as long as I have Jesus, he's going to change my life. Sijui nazungumza na nani mchana wa leo, lakini kubali kubaki na Yesu. Afadhali vyote vipotee, lakini Yesu asipotee ndani ya maisha yako. Kubali kupoteza vitu vingine vyote, lakini usikubali kupoteza Yesu ndani ya maisha yako, kwa sababu whenever I have the presence of God, I have a job. Whenever I have the presence of God, my business will flourish. Whenever I have the presence of God, my kids will be okay. Whenever I have the presence of God, my life will be safe. Ndiyo maana Musa anazungumza, anamwambia Mungu, anamwambia bila uwepo wako hatutatoka hapa. Hakuna maana ya kuenda kwingine bila uwepo wa Mungu. Afadhali tubaki hapa kama utaenda na sisi.
Afadhali tukufie hapa kama utaenda na sisi. Musa anasema hatutatoka hapa kama uwepo wako hautaenda na sisi. Obed-Edom akaenda na uwepo wa Mungu nyumbani kwake. Uwepo wa Mungu ukabadilisha mambo. Ndio maana whenever you come into the house of God, usikuje kufellowship na mimi. Mimi utaniwacha hapa. Usikuje kufellowship na jirani yako, utamwacha hapa baada ya ibada. Lakini mwambie Bwana, I am here for your presence. I am here to fellowship with you, so that wakati nitatoka hapa nitabeba uwepo wako mpaka nyumbani kwangu. Magonjwa yaliyonitesa kwangu yatakapokutana na uwepo wa Mungu yatainama. Laana zilizokwama kwangu zitakapokutana na uwepo wa Mungu zitainama. Afadhali ubebe uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Biblia inasema this time round Daudi akasema I will go na nikachukue sanduku la agano. Kama inaweza ikabariki nyumba ya Obed-Edom, nataka hizo baraka pia Yerusalemu. Biblia inasema but this time round akachukua wazee wakabeba sanduku la agano kwenye mabega, wakatangulia mbele, na kila wakati walikuwa wanapiga hatua sita, alikuwa anawaambia tulieni tumsifu Bwana. Biblia inasema this time round akavua mavazi ya kifalme, akavaa mavazi ya linen. Linen ilikuwa inamaanisha unyenyekevu. Akajua as long as ninajiona mfalme, I will never praise God. Shida ambayo uko nayo ni kwa sababu bado uko na taji ya jina lako na unataka umsifu Mungu. You can never praise God whenever you carry a crown of your title. Ndio maana Daudi akasema the only way to praise him is when I take off my kingly garments and put on the garment of respect and put on the garment of linen, ili kwamba ni mwabudu Mungu. Whenever you come into the presence of God, wacha cheo chako pale nje, mwambie Bwana, I know I am respected in society, lakini mbele yako I am a nobody. Daudi akasema nitacheza mbele za Bwana kwa sababu sijioni tu kama mfalme. Yeye ndiyo mfalme wa wafalme. Kwa hivyo kama yeye ni mfalme wa wafalme, lazima ufalme wangu ushuke mbele ya ufalme wake. Shida ambayo uko nayo ya kumsifu Mungu ni kwa sababu unajitazamaga vile ulivyo. Biblia inasema mke wake Mikal, verse 21, mahali amesoma 22, Mikal anamwambia Daudi, je, hauoni haya? Je, hauoni aibu? Una dance hivi mbele ya wajakazi wako, japo wewe ni mfalme. Kuna watu kanisani watakukumbusha wewe ni nani, Baba T. Wakwambia hivyo venye unarukaga rukaga, jiheshimu bwana. Unajua pale kazini unaheshimiwa, ukianza kurukaruka hapo watakukosea heshima. Kuna mtu atakwambia, Dan, you are respected, you are a handsome young man. Ukirukaruka hivi watu watakuona, watakubeba sijui aje. Mikal mke wake anamwambia you are a king. This is a man ambaye amechezea Mungu mpaka mavazi yanatoka. Alafu anamwambia wewe ni mfalme, jiheshimu. Lakini napenda majibu ya Daudi, verse 22. Daudi anamwambia mke wake, ninamtukuza Mungu kwa sababu alinichagua, na japo nitaonekana mdhaifu mbele ya vijakazi wangu, lakini hawa wajakazi bado wataniheshimia. Yule ambaye ana sifa ya kweli ndani yake anajuaga nitadharaulika mbele ya wanadamu, lakini nitaheshimika mbele za Mungu. Na kama nikiheshimika mbele za Mungu, mwanadamu ni nani asiniheshimu? Nitakubali niaibike mbele ya wanadamu, lakini niheshimike mbele za Mungu, because you can never bow down before God and bow down before men. Whenever you bow before God, men will bow before you.
Whenever you bow before God, people will bow before you. Sina haja ya kuonyesha jina yangu, sina haja ya kuonyesha degree na masters ambayo niko nayo. Whenever I come into the house of God, nitacheza kama mtu hakuwahi kanyaga darasa, because he is still the king. Wakati ninafika mbele za Bwana, nitarukaruka kama mwenda wazimu, because I know what he's done for me. Wakati nitafika mbele za Bwana, nitashangilia Mungu kwa sababu mimi ndio ninajua kile Bwana amenitendea. Hautakosa watu wa kukuambia unapigaga kelele. Hautakosa watu, Neema, wa kukuambia ile amina yako. Si upunguze ile amina. Leo sijasikia amina. Bwana Yesu asifiwe. Hautakosa watu wa kuja kukuambia usikuwa unasifu Mungu hivi, usikuwa unarukaruka, hawakosagi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anaelewesha mke wake vitu vitatu. I want us to understand these three things, alafu I will be done. Number one, praise is redemptive. Praise is redemptive. Anamwambia mke wake hivi, anamwambia mimi nitamsifu Bwana sio kwa sababu mimi ni mfalme saa hii. Sitamsifu Bwana kwa sababu mimi ni CEO wa kampuni saa hii. Lakini anamwambia mke wake, ninamsifu Bwana kwa sababu Mungu alinichagua. Hiyo peke yake ni reason ya kusifu Mungu. I am praising God because God chose me. Anakalisha mke wake chini, anamwambia my praise, Jose, has a story. Sifa yangu iko na historia. Unaweza niona ninasifu Mungu saizi, lakini haujui nimetoka wapi na Mungu. Anamwambia let me tell you something. Anamwambia mimi nimetoka kwa familia ya watoto 8. Baba yangu alizaa watoto 7 ambao walizaliwa na mama mmoja, lakini mimi nilizaliwa kwa mama wa pili. Biblia inasema, Daudi anasema, na mimba yangu ilipatikana katika dhambi. Nilizaliwa katika dhambi na makosa. He understands that my father doesn't like me kwa sababu mimi ni mtoto wa kambo. Ndugu zangu hawanipendi kwa sababu sina hata urithi kwetu. Lakini wakati Mungu alikuwa anatafuta tafuta, wakati Mungu alikuwa anatafuta ni nani atakuwa mfalme, akaacha wale ambao walisoma, akaacha wale walikuwa na mavazi mazuri. Biblia inasema nabii anaingia kwa nyumba ya Yese, anaangalia mtoto wa kwanza, anasema huyu anafanana mfalme, lakini Mungu anamkataa. Anaenda mpaka kwa wa saba, Mungu anakataa. Anasema Mungu alinichagua katikati ya watoto walionekana wazuri, katikati ya wale walionekana wana elimu, katikati ya wale walionekana wanastahili. Mungu alinitafuta vichakani, nikiwa ninachunga kondoo na mbuzi, nikiwa sina mavazi mazuri, nikiwa perfume yangu inanukia harufu ya kondoo, lakini pale ndio Mungu alinichagua. Leo unanipenda juu mimi ni mfalme, lakini simsifu Bwana kwa sababu mimi ni mfalme. Sifa yangu ni kwa sababu nilichaguliwa. Sijui nazungumza na nani mchana wa leo, lakini wengine wetu hatungestahili kuhubiri leo, wengine wetu haungetuheshimia leo, lakini kwa sababu Mungu alituchagua, ndiyo maana leo unaweza kutusikiliza. Wengine wetu tunapendeza hivi, sio kwa sababu tuna mamilioni kwa akaunti, lakini tulichaguliwa na Mungu. Wengine wetu tuko hai leo, sio kwa sababu tunastahili kuwa hai. Kuna watu ambao wangepewa Uhai kwa sababu ya sifa walikuwa nayo ulimwenguni, lakini wewe hata nyumba kumi hawakujui, lakini Mungu amekuchagua, amekupa uzima wa bure. I am praising God because he chose me. I am praising God because he chose me. My praise is because I was chosen. Katikati ya waliokuwa wazuri, Mungu akatafuta Nairobi, akaona huyu atapotelea kwa pombe, huyu atapotelea kwa bangi, huyu atapigwa mob justice kwa wizi, huyu atapotelea Kamiti, akanichagua. Ninasifu kwa sababu nimechaguliwa. Sijui kama nina watu 10 waliochaguliwa. Kuna wale ulisoma nao wameangamia, kuna wale mlizaliwa nao wamepotea, lakini Bwana amekuchagua. Ndio maana bado uko jinsi ulivyo. Uzima wako sio kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, tumechaguliwa. Unajua, ukielewa maana ya kuchagua utasifu Mungu vizuri. Kuchagua ni maana yake katikati ya wengi. Mungu hakuangalia qualification yako. Mungu hakuangalia degree uko nayo. Akakuchagua tu. Akamwambia Jeremiah, nilikujua kabla hujafanyika kwa tumbo ya mama yako, na kabla hujafanyika nilikuchagua. That is the only reason I am praising God. Ukiniona ninarukaruka hapa, it is because I was chosen. When you're chosen, inamaanisha hatuku present CV. Kama tungekuwa tunapelekea Mungu CV ili kwamba tupate neema, wengine wetu hatunge qualify. Kama tungekuwa tunapelekea Mungu CV ama tunamwonyesha familia tulitoka ndani, wengine wetu hatungefika mahali. Kuna watu walizaliwa ghetto, lakini Mungu amewapatia utajiri. It is not about where I was born, it is about being chosen by God. Haangaliagi kabila. Angekuwa anaangalia kabila, Esther angekuwa malkia. Angekuwa anaangalia kabila, Yusufu angekuwa prime minister Egypt. Lakini haangaliagi kabila, haangaliagi jamii ulitoka ndani, haangaliagi account ya baba yako, haangaliagi jina na sifa ya watu wenu, lakini anaweza kukuchagua katikati ya wengi, anakufanya kuwa mtu. Sijui nani anajua kumsifu Mungu kwa sababu amechaguliwa na Mungu. Anamwambia Mikala, I am praising, my praise is because I was chosen. Ndio maana sitasifu kama wewe. Wewe ukitaka dance polepole wakati wa sifa, kuwa na swag. But sitaleta swag mbele ya Mungu because I know where he picked me from. Sitaleta swag na maringo mbele ya Mungu kwa sababu najua kwenye alinichagua. Amongst my friends I am still alive because he chose me. Kuna wengi tulikuwa tunacheza ball nao leo wamekufa, but I'm still around because he chose me. Kuna wengi ambao wamekuwa wenda wazimu juu ya bangi, sio kwa sababu nilikuwa mzuri, because he chose me. My praise is because he chose me. Number two, real praise is reflective. Sometimes you have to think back. Anamwambia Mikala, anamwambia ninamsifu Bwana kwa sababu alinichagua, lakini swali ni when? Alinichaguaga lini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunamsifu Mungu sio kwa sababu amenitendea leo, lakini kwa sababu ninakumbuka wema wa Mungu aliyonifanyia. Najua tuko 2025, But I lost so many people in 2020 wakati wa corona. I still have a praise in me because amongst the thousands and millions of people that died, I did not die because he chose me back in 2020. Ninaweza kosa sababu ya kushuhudia leo, lakini usiniambie ilikuwa kitambo. Hata kama ilikuwa kitambo, he still did it for me. Ninajua inaweza kuwa haikuhusu leo, lakini nikikumbuka back in 2003, wakati ambapo ningepoteza ulimi wangu singekuwa naongea leo, lakini Mungu alinichunga akanirudishia ulimi, leo ninaongea. So every time ninatoa maneno, I have a reason to praise God because alinikomboa akanirudishia ulimi wangu back in 2003. Kuna vitu tulivipitia kwa maisha, shetani alikuwa atuangamize, lakini kila ninapofikiria, kila ninapochukua side mirror, ninaangalia kwenye Mungu amenitoa, ninasema hajanitendea leo, lakini nina sifa ndani ya moyo wangu kwa kile alinifanyia jana. Kama angelitenda jana, singekuwa hapa leo. Kama angeniokoa jana, singekuwa jinsi nilivyo leo. Inawezekana siko vile nataka kuwa, lakini siko mahali nilikuwa. Kuna mahali amenitoa, kuna mahali Mungu amenitoa. Daudi akamwambia mke wake, ninasifu Mungu kwa sababu alinikomboa. Alinikomboa ile miaka nilikuwa vichakani, akanikomboa na simba, akanikomboa na dubu, akanikomboa na aibu ya ndugu zangu, akanikomboa na madharau ya familia yetu. Mimi niliyekuwa nimedharauliwa, nabii akakuja mpaka kwetu miaka 13 iliyopita, nikapakaliwa mafuta. Simsifu Mungu juu niko mfalme leo, lakini miaka 13 iliyopita Bwana alinichagua akanipaka mafuta. Hii ufalme niko nayo leo haijaanza leo, alianza kazi na mimi miaka 13 iliyopita. When I think about the goodness of God, have you ever thought about the goodness of God in your life? Hauna sababu ya kusifu Mungu juu jana ulilala njaa, lakini kumbuka last year ali provide all through 365 days. Mungu alikupatia chakula. If he could do it then, he can still do it now. Kwa sababu Biblia inasema he is the same yesterday, today and forevermore. Kama aliweza kutenda jana, sitakufuru Mungu leo, nitamtukuza hata asiponitendea. Ninapenda Ayubu, mke wake anamwambia laani Mungu ukufe, kwa sababu anaona shida zake, lakini akasema nilikuja mtupu, nitarudi nikiwa mtupu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alinipa magari jana, sitamlaani juu sina leo. Yeye aliyeweza kunipatia jana, bado nina sifa ndani yangu. Kama nili experience utajiri jana, hata kwa umasikini nitamsifu Mungu. My relationship with God is not transactional. My relationship with God is not only when He does it for me. My relationship with God is not only when He performs miracles, but even when I don't see Him, I will still have a praise in my heart because I believe, I know my God is able and I know my God will.
Ndiyo maana Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwa tunawatupa kwenye moto ambao tumeiongeza mara 7, lakini wanaambia mfalme, we are not careful to tell you this, that our God is able, because kuna wakati alitutendea, and our God will, because we understand in his power. But even if he does not do it, we will not bow, because he is still God. Hata kwa uchache yeye bado ni Mungu, hata kwenye njaa bado ni Mungu, hata kwenye magonjwa bado ni Mungu, hata kwenye kukosa bado ni Mungu, hata kwenye matatizo bado ni Mungu, hata kwenye matanga bado ni Mungu. Hatabadilika, atabaki kuwa. Even if you only have an even if your praise is reflective, utakuwa tu na hata kama sifa yako inaangaliaga nyuma, unasema hajanitendea leo, lakini jana alitenda. Sitababaika juu sijalipa rent. Kama alinilipia miezi 2 iliyopita, he will still do it. I know my God is able. Na hata asipofanya, imani yangu kwake haitatingizika, because I am not in this relationship for materials. Siko kwa hii uhusiano tu juu anipe, lakini hata asiponipa bado napenda Mungu. My praise. Saa zingine tunasifu Mungu, situshangae. Mbona nasifu Mungu na hana kitu? Kuna kwenye tumetoka. Wengine tulikuwa wabaya kushinda hapa. Hatungependeka kitambo. Sura zilikuwa mbaya. Lakini leo tunapendeza mbele ya watu kwa sababu alitutendeaga. Kuna kwenye Mungu alitutoa. I don't know who I'm talking to. Pastor Gabi, there is somewhere he got us from. Kuna mahali tulitoka. Inaweza kuwa tujafika kwenye tunaenda, lakini tukiangalia nyuma, nakuwa na sifa tu ndani ya moyo juu nikikumbuka kwenye nilitoka. Back then, mlango kubwa Mathare. Naambiaga watu sisi tulikuwa tunaishi mlango kubwa, watu wanakataa. Kisikia pastor anaongelea hapa, niko na nyumba ya 5 bedroom. Muulize alitoka wapi? Kwa anakaa kwa nyumba ya bed sitter. Mama na baba wanakaa hapo, wanaweka curtain ndio bedroom. Unajua zile curtain za zile bedroom za curtain wanapasua katikati hivi, wanaweka curtain hivi kitambaa. Tuka upgrade tukaenda kwa plywood. Unajua plywood kama hizi ziko hapa. Ndo zinapigwa kwa karoom kamoja hivi, wanapiga plywood. Nyinyi mnakaa huku, wao wanakaa hiyo pande nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna wakati tulikaa Kariobangi karibu na ile kampuni ya mifupa. Ile harufu inakuwa huko. Mnashibaga na mjakula. Juu ya harufu tumbo inafura. Lakini mtafanya nini? Mkienda kwa balcony tuko na river. Tena river with no clear waters. Ilikuwa ni river hii, Nairobi River ya sewage. Ndio view ya balcony. I wish I had a church. Kwa hiyo Mungu alitutoa. Mimi nilikuwa nasoma Mathare, shule inaitwa Kiboro. Sikia tu jina ya shule inakuonyesha tu ugumu. Kiboro Primary School. Ukisikia tu Kiboro. Unajua boro kwa Wakongomani inamaanisha kikitu. Sasa hiyo shule inaitwa Kikitu. Yaani unasoma kwa kikitu. Lakini hapo ndo maisha ilitupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nililala kwa kiti. Ilikuwa ni miaka 2, almost 2 years. Nalalaga kwa sofa. Kwa sababu nyumba ni 2 bedroom, watoto ni 6.
Na si hatuko tunaishiki peke yetu. Tunaishi na makazi wenye hamjui mnaconnectiana wapi. Mkipatana hapo ndo wanakuwa makazi. Unamuuliza huyu ni kazi, ni ndugu yako? Ah, ni rafiki tu alitoka kule. Unatolewa chumba juu ya makazi wenye hauelewi. Wasichana wanalala huko jueni, mwanaume unalala kwa sitting room kwa kiti 2 good years. Mpaka nikajifundishaga kulala mahali moja. Ukiona unaweza lala unarusha miguu hivi, unarusha miguu hivi huko kwa starehe. Ukilala kwa kiti utarusha miguu wapi hivi? Kipiga mguu hivi chini. Sasa unajifundisha discipline ya kukwama. Saa hizi wengine tuko na mavitanda za ma 6 by 6 lakini side moja tu ndo inaumia. Juu tulizoea kukwama. Shono kwa kitanda kubwa lakini ni kama haina kazi, haitumiki. Juu unalala mahali pamoja, juu ulizoeshwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alibaki kuwa Mungu. Kikuwa kwenye huko saa hii unaangalia mahali huko unasema kwenye tulitoka. Where we came from. Kiingia kwa nyumba ya pastor hivi unaangalia kuna mabedroom zingine zingine unasema Mungu ni mwema. Kwa tunakaga mahali tunaulizaga sisi tutaendesha hata gari, tunasema hii ni yetu. Sasa maisha yenye mnatamanigi tu kwa TV mnaangalia mnatamani vitu. Lakini nafika mahali unaziishi. Kwa nini? Kuna mahali tumetoka na Mungu. Niko na sifa, sifa yangu sio tu kwa sababu Mungu ananifanyia saa hii. Kuna mahali tumetoka na Mungu. Na ndio maana hatutaacha Mungu. Kwa sababu tuko na kumbukumbu. Mwenye analaumu Mungu kwa kenye anapitia saa hizi ni kwa sababu you are ungrateful. Lakini think back where he got you from. Bwana Yesu asifiwe. The last one, my praise is responsive. Sifa yangu ni kwa sababu Daudi anamsifu Mungu wakati anaambiwa Obed-Edom amebarikiwa. Wakati anaambiwa Obed-Edom amebarikiwa, anaanza kusifu Mungu na si baraka yake. They are not even related. But he has a praise, he has a reason to praise God kwa sababu anajua kama Obed-Edom Mungu alimbariki, na mimi nikichukua hii sanduku la Bwana nililete kwangu, na mimi nitabarikiwa. Haujanielewa bado. Mtu ambaye hajakomaa ni yule ambaye anakuazika wakati mwingine anainuliwa na Mungu. Lakini wakati Mungu anamuinua mtu karibu na wewe, you have a reason to praise God. Kwa sababu kama Mungu anaweza tendea mwenye mimi najua, then Mungu atanifanyia na mimi. I wish I had a church. Anasema kwamba ninatukuza Mungu kwa sababu alitendea wengine. Kama Jose alipata milioni, I am next. Because if God can do it for my neighbor, it only means that he's within the neighborhood. Wakati atamalizana na Jose, I am next. So kile ndafanya, I am praising God nikijiandaa. Jina la mimi iko karibu kubadilika. Kama alitendea Pastor Gabi, he's now driving his car. I am next. Hata mimi niko nyuma, he will do it for me. Sometimes I will not praise God for what he's doing for me, but I will praise God for what he's doing for you. Because if he can do it for you, then he can do it for me. Kama anaweza kutendea mwingine, then anaweza akanitendea na mimi. Have you ever felt like Mungu ametendea mtu kitu mwenye mko karibu na yeye? Maybe you've never had that feeling. Nakuombea Mungu akupatie hiyo feeling. Unajua mtu wa karibu na wewe akifanyiwa kitu, kuna ka feeling fulani unakuaga nako. I had that feeling and I just prayed, nikamwambia Mungu, if you can do it for him, Mungu jina lako libarikiwe. Sometimes learn to praise God in the blessings of others. Inakuwaga ni kuchallenge Mungu na wewe akuone. Usikuwe na ile Yaani Mungu anaweza fanyia hivi? Mbona mi nimekawia sana? Mbona mi nimechelewa? Kwani Mungu anioni? Ndo unachelewesha sasa baraka. Mungu alikuwa akuje kwako, anaona wewe uko na manunguniko, anaenda kwa mwingine. Lakini ukiona anafanyia Mama Alice, shukuru Mungu. Hata ukiwa na sadaka, toa sadaka, mwambie Mungu, kama unaweza fanyia Mama Alice hivi, natoa sadaka kukushukuru kwa niaba yake. Alafu see what God is going to do in your life. Daudi akasema kama Mungu anaweza fanyia Obed-Edom, I will praise God because he can also do it for me. Do you have a praise? Do you have a praise? Bwana Yesu asifiwe. My praise, number one, is because he chose me. Number two, I praise because I think back of where he got me from. And number three, I will praise God because of what he has done for someone else. When you cannot see a miracle in your house, ask your neighbor, what has God done for you lately? Hiyo ni challenge. Ukikosa muujiza kwako, uliza jirani yako, Mungu amekutendea nini hivi karibuni? Niambie Mungu amekufanyia nini. Akikwambia kenye Mungu alikufanyia, you will have a reason to praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tuko naimba leo nimekuja na ushuhuda. Inaweza kuwa si yangu, labda ni ushuhuda yako, but it is still a miracle. He still did it. As long as he's doing it, inamaanisha Mungu hajalala, he's still on the job. I wish I had a church. If he's doing it for someone else, inanikumbusha tu Mungu bado hajalala, he's still doing it for somebody else. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mungu anatendea jirani yako, inamaanisha bado Mungu yuko kwa kazi. Na as long as Mungu yuko kwa kazi, I am next in line. I am next in line. Kenya napenda Mungu ni kwa sababu wakati mnapanga mstari, mwenye anatoka mbele yako hakurudishagi nyuma, anakusogezaga mbele. You missed it. Ninasherekea wakati mwingine anabarikiwa kwa sababu ametoa jamu. Na mimi ninaomba kila mtu mwenye yuko mbele yangu Mungu awabariki haraka haraka watoe jamu. Na mimi nifikiwe. So sitalalamika watu wakibarikiwa kwa sababu usipobarikiwa inamaanisha sisi wote tumekwama kwa mstari. I don't know if I'm talking to somebody. Tukikaa hapa sisi wote done, hakuna mwenye anaendesha gari, inamaanisha sisi wote tumekwama. Mi naomba kama wewe uko mbele yangu, endesha wa kwanza, unitolee jam na mimi nifikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na such mentality, you will never have a reason ya kutokumsifu Mungu. And praise is not silence. Praise is loud. So whenever you're praising God, you can never praise God in silence. Shida tuko nayo ni kwa sababu tunataka kujiona wastaarabu sana, tunataka tusifu Mungu na ustaarabu. Sifa inakuwa ya wenda wazimu, kelele. Bwana Yesu asifiwe. If you can think back, simama tu kwa miguu yako. I want us to go before the Lord for a few minutes. Nataka umsifu Mungu tu kwa style yako tu.